Peoples. Hivyo baba, asanteni sana. Piga wepa, piga wepa, piga wepa, piga wepa, piga wepa. Asanteni, asante sana wakunja ngumi. People, kunja ngumi, kunja ngumi. People, kunja ngumi. People. People, Peoples. Basi ndugu zangu, niliye mbele yenu ni mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee. People, People. Sisi huku tulikuwa tumegawanyika na ilikuwa ni haki yetu ya msingi, ni haki ya kila mmoja ya msingi kuweza kutambua au kuendesha kampeni kwa grupu lolote aliloko, ni haki yake. Kama kuna makwazo, kuna makwaruzo, yote tuyafute, tushikamane, tukijenge chama chetu. People, tukijenge chama chetu pendwa. Hakuna jinsi, hakuna jinsi. Taifa hili, nchi imekwenda, tunawaambia CCM nchi imekwenda. Kupitia uongozi huu, kupitia uongozi huu, Tundu Lissu sio uongozi tu katika chama, anastahili na anafaa kuwa rais wa taifa hili. Na mwaka huu tunakwenda kushinda. Tunawaambia CCM wajiandae. Chadema iko imara, Chadema mpya, Chadema mpya ni moto. Tunawaomba kwanza kabisa uongozi ulioko, uongozi mpya, kwanza kabisa tunataka mabadiliko, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka tume huru ya uchaguzi kwanza kabisa ikitanguliwa na katiba mpya. Tunakwenda kutaka na kuhitaji. Ninalo waomba Watanzania, tatizo letu kubwa uoga. Wacheni uoga, wacheni uoga. Mheshimiwa Tundu Lissu amesema atawatia moyo, atatutia nguvu, atawanoa Watanzania. Tutoke tuingie barabarani, tuandamane kudai haki zetu za msingi. Ni lazima, ni lazima, ni lazima. Hatupewi mezani nchi, nchi hatupewi mezani. Ni lazima tupambane. Kama mlivyoona, mi Baba Boni na uzee wangu huu na miaka 80 kasoro mwaka mmoja na miezi, lakini maandamano yote nilikuwa mstari wa mbele. Tuungane, tusikilize sauti toka juu, watakalosema tunatii. Tukadai haki zetu, tukadai katiba, tukadai tume huru ya uchaguzi. La sivyo CCM watatuzungusha, watatuzungusha kwenye shina la mbuyu. Tupambane, tutoke kwa ujasiri. Mimi niko mbele, nitakuwa mbele, na kama sitakuwepo, tuko hapa, mnifuate pale daraja mbili, mje mniulize Baba Boni umesema nini? Peoples, Peoples. Hakika uongozi mpya huu, nchi imekwenda. Unabii wa Sheikh Yahya unakwenda kutimia. Unabii wa Sheikh Yahya aliyosema unakwenda kutimia. Wote mmeona, hata juzi, hata sasa ule unabii umerudi kwenye mitandao inatembea. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Kwamba nchi imekwenda upinzani baada ya mama kutawala kwa muda mfupi, nchi inachukuliwa na wapinzani. Peoples, Peoples. Mungu amewaletea nabii, Mungu amewaletea Tundu Antipas Lissu, amemleta akapigwa, akafa, Akafufuka, bado ni mwanaume, bado ni jasiri. Kama ni mtu mwingine aliporudi matibabu wala asingefungua mdomo. Amerudi ni mkali kuliko mwanzo, ni moto, ni moto. Hakuna, ni mtu ambaye nadra kupatikana ndani ya nchi hii. Peoples, peoples, atatutangulia, atatueleza ya kufanya. Ni mwanasheria, ni msomi, ni jasiri, anaelewa, ana akili kubwa ya kuzaliwa. Msiogope, tunakwenda kushinda. Peoples, peoples. Mimi Baba Boni nilikuwa kwenye maombi baada ya ile klipu tuliotoa hapa. Kwa kweli niliomba Mungu ilipotangazwa jambo hili niliruka kwa kelele na furaha kuu. Leo hapa ni siku ambayo tutapatana mahali hapa, kila mmoja aende kwenye dua, tuombee uongozi mpya. Ombeni eti sala, Mungu anasikia dua. Ombeni sala, Mungu anasikia. Mungu ametusikia. Mungu ameilipenda taifa hili. Mungu ametuokoa katika mkono wa adui na ametupa jemadari Joshua ambaye anakwenda, amempokea Musa, atatufikisha nchi ya ahadi. Peoples,
Kwa majina naitwa Advocate Anthony Kazikodi, ni wakili wa kujitegemea. Mimi na swali moja tu kwa Baba Boni. Umaskini ni tatizo kubwa duniani na unamtafuna kila mtu bila kujali chama wala dini. Swali langu kwako, una matumaini gani juu ya mwenyekiti mpya katika kupambana na umaskini?
sina shaka kabisa, kwa sababu sera zake ziko wazi. Yeye kwanza, kitu ya kwanza umasikini tulio nao, umasikini ni wa kujitakia. Huu umasikini ni wa kujitakia. Nchi hii sio masikini. Mungu alitupa kila kitu. Nchi hii kuanzia bahari, kuanzia milima, mabonde, mito, wanyama, mbuga za wanyama, madini ardhini, kila kitu tunayo, ila ufisadi. Na hakika na Tundu Antipas Lissu, kitu wa kwanza ni kupambana na ufisadi. Humwambii kitu kuhusu ufisadi, atalimaliza ufisadi. Warioba ambaye ndiye mtu pekee katika CCM wazee wenye hekima na busara amesema Tundu Lissu akishika nchi hii, mjihadhari, mjiandae kuitii katiba. Uongo kweli? Uongo kweli? Kuitii katiba. Nchi hii ni tajiri sana. Naomba tu Mungu anakwenda kumpitisha, na huyo atashika nchi hii, na ishara ni moto aliopitia na akashinda. Mungu amempointi kwamba atalishika taifa hili, na kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia jana, nchi imeshajua kwamba ameingia mwanaume. Peoples, peoples, Tundu Lissu ni simba. Tundu Lissu ni simba. Tundu Lissu ni kamanda. Tundu Lissu ni shujaa. Tundu Lissu ni Trump wa Tanzania. Tumempata Trump. Sema Trump. Tundu Lissu. Sema Tundu Lissu. Asante sana kwa swali lako mwandishi wa habari. Kinachonithibitishia hatujashika dola kwa sababu ya jambo moja kubwa, katiba iliyoko, katiba ya mwaka 1977 ambayo imetungwa na watawala, ni katiba ya chama kimoja, hairuhusu tukashika dola kwa sababu dola Dola ndio inatawala hiyo katiba badala ya katiba kutawala dola. Dola iko juu ya sheria, ndio inayotoa wote wanaoongoza katika taifa hili. Majaji wakuu anateuliwa na rais, wakurugenzi wa miji ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na ndio ni wateule wa rais, na ndio wanasimamia uchaguzi. Ukienda kwenye kata, viongozi wote wa kata, wote katika kata mpaka vitongoji ni CCM, ni makada wa CCM ndio wanaosimamia uchaguzi. Walimu ni waajiriwa wa serikali, ndio wanaokuwako kwenye uchaguzi. Wako polisi ambao sasa hivi sisi tunashindana, tunapambana na polisi badala ya Chama cha Mapinduzi, ndio wanaoiweka Chama cha Mapinduzi madarakani. Na Tundu Lissu, kama umesikia hotuba yake jana, anasema atashughulika na hivyo vipengele kandamizi zilizoko ndani ya katiba na hizi sheria kandamizi zilizoko katika hizi alizotumia Mchengerwa juzi, TAMISEMI, hizo ni za kupambana nazo, ambazo ndizo zinazopora uchaguzi, zinapora ushindi. Tunataka tume huru, tume huru ya uchaguzi. Tume hii iliyoko sio huru, ni tume ya mama. Tume ameunda yeye mwenyewe ambaye ni mwenyekiti wa CCM, naye ni mshindani. Wale watu waliowekwa viongozi wote mpaka mkurugenzi na makada wote walioko ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wapo ndani ya tume. Tutashindia wapi? Tutashindia wapi? Sasa kama hayo yote akarekebishwa, tunakwenda ingia Ikulu asubuhi, tunaingia Ikulu asubuhi, wala hatuogopi chochote. Tunachotaka katiba mpya, na katiba mpya tunataka kama kisingizio ni muda, tunao katiba mpya ambayo ile ilipitishwa na Jaji Warioba. Tunayo rasimu, wameifungia, wamezuia kwa sababu hawataki katiba mpya, kwa sababu wanajua ndio mwisho wao wa madaraka. Tukapambane tuipate katiba mpya. Mimi kama mimi ninachoweza kutamka, kama navyosema siku zote, tunawaheshimu viongozi wetu tuliowachagua walioko madarakani, wanaotuongoza, wanaotutangulia. Sisi tutasikiliza amri toka juu, hiyo hiyo itakayotoka juu ndio tutakayoitii. Amri toka juu ndio watakaotuamulia. Tunao viongozi, tunao kamati kuu, iko halmashauri kuu, yuko mwenyekiti wa chama, yuko katibu wa chama, wapo wote viongozi wa chama. Tutasikiliza kitu itakayotoka juu. Sisi tulio chini tutafuata, kwa sababu tunaamini ni watu wenye hekima, ni watu wenye busara, ni watu ambao wenye akili. Jiamini kwamba Lema hatagombea, kwa sababu Lema labda mnamtafsiri vibaya. Lema alisema atachukua, Tundu Lissu akashindwa, ndio akasema sitagombea. Lakini sasa barabara nyeupe kwa Lema, tunajua barabara nyeupe, na hatuna. Mimi kama mimi Baba Boni, Lema nimetoka naye mbali, niseme kweli, haki bado hajazaliwa hapa Arusha ndani ya Chama cha Mapinduzi mtu hakuweza kusimama mbele ya Lema. Peoples, peoples, uongo kweli? Hakuna, hakuna. Kwanza tunamtaka Lema, kwanza tunamsubiri, tutampokea. Mtaona siku hiyo ya kwanza atakaosimama jukwani, ndio mtajua nguvu ya Lema. Hey, peoples, peoples. Asante. Nawaambia watu wa Arusha, tunataka ile Arusha yetu. Arusha na iamini Arusha.
Arusha hakuna maboya hapa Arusha. Arusha naijua, Arusha naijua. Ni tangu 1995 tulichukua hili jimbo, miaka mingi sana iliyopita. Upinzani ulichukua Arusha, tukamweka, kwa wale msiojua, Mheshimiwa ndugu yetu Makongoro Nyerere ndio tulikupata hapa Arusha kabla, yaani ndio mji wa kwanza kuzinduka demokrasia hapa, ufahamu, ujanja, akili. Ndio maana watu hapa Arusha sio maboya wa kudanganywa na CCM. People, people, imani na upinzani. Mimi nina imani kwamba Mungu yuko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Imani yangu ni kwamba roho sasa hivi ya upinzani, roho ya mabadiliko haizuiliki Tanzania, haizuiliki. Aje Wasira, aje nani, wafufuke na waliokufa, lakini Chadema itasimama imara. Watanzania, mlipuko wa jana nchi nzima inadhihirisha kwamba Watanzania wameamka, wako kwenye mwamko, wanataka haki. Tunataka mabadiliko, tunataka haki. Binafsi kutaka katiba mpya. Tunataka taifa letu la Tanganyika, kwa sababu Zanzibar iko, Zanzibar ina rais wake, Zanzibar ina bunge, Zanzibar ina mawaziri wake na mawizara. Kwa hiyo lazima Tanganyika tupate rais. Nani atachunga? Nani anachunga mali zetu? Tanganyika imekuwa shamba la bibi, inaporwa, nchi inauzwa. Tunataka serikali tatu, tupate rais wa Tanganyika. Hatutakubali tena tuendako kutawaliwa na mtu kutoka nchi nyingine. Tunataka kusema amkeni, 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 tupambane, tudai nchi yetu, tudai haki zetu, tudai nchi yetu. Tuje tutawaliwe na mtu kutoka nchi nyingine? Kwa nini? Hoja nielewa, anasema ubaguzi wa ukanda. Nimesema tunadai katiba hiyo tangu Francis Nyalali, kura ya maoni miaka 30 iliyopita, Watanzania bara na visiwani, wa vyama vyote wakiwemo CCM, tulidai serikali tatu. Iliyofuata kura ya maoni ya Jaji Robert Kisanga wa Tanzania, ilipokuja majibu ya kura ya maoni, tulitaka serikali tatu bara na visiwani, na sio wapinzani tu, ni pamoja na CCM. Juzi ikapita kura ya maoni ya Jaji Jose Warioba ya kudai ya katiba mpya, ikaja majibu Watanzania wote bara na visiwani, wa vyama vyote tulitaka serikali tatu. CCM imekalia hizo hoja za wananchi. Hata huu muungano ulioko sasa hivi, kwa sababu wananchi walishapitisha maoni hayo, nasema kwamba muungano ulioko ni feki na huu muungano haufai, maana nchi jirani basi Kenya mbona hawajajiunga? Burundi mbona hawajajiunga? Rwanda mbona hawajajiunga? Mbona juzi imeanza East African Community na hiyo sasa hivi imefika Sudani Kusini, iko mpaka Somalia, inaenea. Kwa nini huu muungano umedumaa? Huu muungano ni wa viongozi tena wachache ndani ya CCM, sio wa wananchi na sio wa CCM wote, ni baadhi ya viongozi wanaonufaika na huu muungano. Peoples, peoples, uongo kweli jamani? Watu tuelezwe mapato. Tunaambiwa ina faida, faida, faida. Tuelezwe mapato. Chadema jinsi inavyopendwa. Nafikiri umeona michango iliyopita Chadema iliyotangaza. Jamani, uongo kweli? Hata walipowekwa ndani zile faini, jamani, kwa muda mdogo imechangwa mamilioni. Tutashindwa jamani, tutashindwa, tutashinda, tutaweza kabisa. Alafu tunao wafadhili, tunao.
Tukichanganya na nguvu zetu, sisi sio masikini binafsi hapa tulipo. Ile kidogo tuli.